Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki, kila wiki kuihubiri toba kwa mataifa kwa makabila 12 ya wana wa Israeli ambao hivi leo mnawaita ni Manigros, Wahindi wekundu na Malatinos. Kwa huku Afrika wana wa Israeli utawapata kwa wingi kwa kutoka kwenye makabila ambao mnaita Wabantu. Tuko hapa kuihubiri toba kwa sababu hilo ndio jambo la msingi kwa sasa hivi. Toba ndio jambo la muhimu sasa hivi. Hakuna injili yoyote ambayo itakunufaisha zaidi ya mahubiri ya toba, kwa sababu hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Bwana wetu Yahawashai Amashak wakati anaondoka ndio jukumu kubwa ambalo alituachia, kuhubiri toba, kwenda pande kuu nne zote za dunia, kwenda kuhubiri toba kwa makabila 12 ya wana wa Israeli. Nitasoma kabla kwanza, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yahawashai Bashem Laka Kadash.
Yahawa Bashem Kwadash.
Yahawa ndio jina la Mungu, Bashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo bila kujua, na Laka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa Kiebrania, ambayo ndiyo lugha ya mbinguni, ndio lugha ya malaika, ambayo ndio lugha ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaitumia. Tutaanza kwa kusoma kitabu cha Mathayo 3:2. Nasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, na ni ujumbe muhimu ambao ndio unatakiwa uhubiriwe kila siku, kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwamba mtu anaweza kuona kwamba watu wamechanganyikiwa, mbona maisha yako yanaendelea tu kama kawaida? Yaani huo mwisho gani ambao umekaribia? Watu wanaamka asubuhi, wanaenda makazini, wanaendelea na maisha yao, alafu leo unawaambia kwamba tubuni, eti mwisho umekaribia. Mwisho gani? Watakuona ni kichaa. Kwa sababu huko makanisani mahubiri yanayohubiriwa ni kana kwamba hapa duniani tutaishi milele. Mnahubiriwa kuhusu mafanikio, mnahubiriwa kuhusu utajiri, mnahubiriwa kuhusu uponyaji, kana kwamba hapa duniani kana kwamba hii dunia ipo milele, kwamba tunahubiriwa kuhusu mafanikio, tunahubiriwa kwamba kuhusu kununua magari, lakini hakuna mtu anayekuambia kwamba tubu ili usiangamie, kwa sababu usipotubu utaangamia. Na hayo ndiyo mahubiri ambayo yanatakiwa uhubiriwe, sio mahubiri ya uponyaji, sio mahubiri ya kutajirika, sio mahubiri ambayo nyinyi mnapenda, mahubiri ya kupata kazi, mahubiri sio ya kupata mke, kupata mume. Na nini maana ya kutubu? Neno kutubu kwa Kiingereza maana yake ni kurepent. Nini maana ya kurepent? Neno kurepent limetokana na neno metanoia. Unabadilika. Unabadilika kutoka wapi? Unabadilisha mtazamo wako wa maisha. Unabadilisha fikra zako kwa jinsi unavyoyatazama haya maisha. Unabadilika kutokana na unavyoishi. Kama ulikuwa mzinzi, unaacha uzinzi.
Kama ulikuwa mchawi unaacha uchawi, kama ulikuwa mshirikina unaacha ushirikina. Hiyo ndio maana ya toba, unabadilika. Sio ni swala kwenda kupiga goti kwa mchungaji wako kwamba anakusomea pale sasa sala ya toba kwamba futa jina langu si kwenye kitabu cha hukumu. Hapana. Kitabu cha hukumu ni Biblia. Unavyoishi kulingana na Biblia, kulingana na sheria zilizoandikwa kwenye Biblia, hapo ndipo unaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Unapoishi tofauti na sheria zilizoandikwa kwenye Biblia, hapo ndipo jina lako linapoandikwa kwenye kitabu cha hukumu, kwa sababu Biblia ndio kitabu kinachoweza kukuhukumu. Sheria zote zimeandikwa kwenye Biblia. Biblia ndiyo standard ya maisha. Unaweza kusema hivi, au tunaweza kusema kwamba Biblia ndiyo reference ya maisha. Yaani wewe unapotaka kujua kwamba hichi kitu ninachokifanya niko sahihi au siko sahihi, unatakiwa uende kwenye Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo reference ya maisha, kwamba dhambi au sio dhambi. Utajuaje hii ni dhambi au sio dhambi? Ni kwa kwenda kwenye Biblia. Tunapozungumza swala la uzinzi, je, ni kwenye situation gani mtu unaweza kuzini? Unarudi kwenye Biblia, kwa sababu Biblia ndio reference, ndio standard ya maisha. Okay. Kwa hiyo sio kwamba labda siku ya mwisho kwamba kitabu likubwa litafunuliwa kwamba ndio utasoma sasa wewe. Hapana. Biblia ndiyo kitabu cha hukumu, Biblia ndio kitabu cha uzima. Wewe unavyoishi tofauti na sheria zilizoandikwa kwenye Biblia ndipo unapohukumiwa. Nini maana ya dhambi? Dhambi maana yake ni kutransgress the law, kwenda kinyume na sheria, kuvunja sheria. Sheria gani? Sheria zilizoandikwa kwenye Biblia. Na hizo sheria walipewa kina nani? Walipewa wana wa Israeli. Hapo ndipo inapokuja concept ya kwamba si kila mtu anaweza kufanya dhambi, kwa sababu huwezi kufanya dhambi kama hukupewa sheria. Watu gani walipewa sheria? Ni wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa tunapokuambia utubu, tunamaanisha kwamba ubadilike, ubadilishe mawazo yako, fikra zako, ubadilike. Ubadilike kutokana na nini? Uendane na nini sasa? Uendane na standard ambayo ni Biblia. Biblia inasema nini kuhusu kuabudu? Biblia inasema nini kuhusu vyakula? Biblia inazungumzia nini kuhusu maisha ya familia? Kwa sababu hiyo ndio standard.
That's right. Endelea.
Kwa sababu hiyo ndio standard, kwamba dhambi sio wewe unavyofikiria kwamba hii sasa ni dhambi. Hapana, kwamba dhambi sio hisia zako tu bwana, haitakiwi kwa sababu wewe unajisikia tu kwamba kuua mtu ni sio vizuri, basi unafikiri ndio dhambi. Dhambi sio vile unavyohisi. Sio kwa sababu umejisikia vibaya kufanya jambo fulani basi unafikiri ni dhambi. Hapana, inatakiwa uende kwenye standard. Kwa ujumbe wetu ambao tunakuja nao kila siku, ambao ndio unatakiwa uhubiriwe kwa nguvu sasa hivi, ni ujumbe wa toba.
Nilikuwa na precept hapa.
Ndio,
Yohana wa kwanza 3:4 anakuambia kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
it's a transgression of the law.
Endelea.
Kwa ujumbe wetu ambao tunakuletea kila siku ni ujumbe wa toba, sio ujumbe wa tukuombea upate mume au upate mke, upate kazi, upate sijui hela. Sisi ujumbe huo sisi hatuna. Ujumbe wetu sisi ni wewe uache uzinzi. Ujumbe wetu uache kutoa mimba, uachane na kuabudu miungu. Okay? Wasomea basi. Kwa tukianza na Mathayo 3:2. Soma Mathayo 3:2.
Mathayo Hiki ni kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 2, nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Pointi iko hapo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme gani? Ni kwamba huu ufalme wa, ina maana wanaposema ufalme wa mbinguni, ina maana pia kuna ufalme wa duniani, si ndio?
Yeah. Au ufalme wa sasa hivi ambao ni ufalme wa Esau.
Ufalme wa sasa hivi ambao ni ufalme wa Esau. Kwa sasa hivi tupo kwenye ufalme, lakini ufalme wa Esau. Kwa Biblia inakutaka utubu, kwa sababu ufalme huu unafikia mwisho, unakuja ufalme mwingine, ufalme wa mbinguni. Na nini maana ya mbingu? Mbingu inamaanisha utawala.
Au tunasema ni dominion.
Dominion. Tunaposema mbingu tunamaanisha utawala, sio mahali fulani labda huko juu kunaelea. Tunasema ni mbingu, tunamaanisha utawala.
Kuna mbingu za aina tatu
Kuna mbingu za aina tatu. Kuna hii mbingu tunaoishi sasa hivi ambayo iko on the earth,
ambayo hii dunia ni mbingu.
hii dunia ni mbingu pia. Sasa tunaposema kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, tunamaanisha ufalme wa haki umekaribia. Tunaposema ufalme wa mbinguni umekaribia, tunamaanisha ufalme wa haki, kwa sababu ufalme uliopo sasa hivi sio ufalme wa haki,
Ndio maana Afrika ina rasilimali nyingi, lakini hakuna tunachofaidika kwa sababu
na hakuna kinachoendelea, kwa sababu ufalme tulionao sio ufalme wa haki.
anayetawala sasa hivi ni muasi ambaye anaitwa, jina lake la kibibilia anaitwa Esau, lakini sasa hivi anajiita mzungu mara sijui nani, lakini jina lake anaitwa Esau. Wazungu wote wale ni taifa moja kulingana na Biblia, wanaitwa watoto wa Esau, pacha wake Yakobo. Unaona, na Yakobo ni nani? Yakobo ni mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas.
Kwa hiyo tunaposema ufalme wa mbinguni umekaribia, ufalme wa haki, kwamba huo ufalme utakuwa na uovu. Ndio, ukienda kwenye kitabu cha Mithali anakwambia naliona chini ya jua sehemu ya haki na sehemu ya uovu. Kwa hiyo hapa duniani inaweza ikawa sehemu ya haki au sehemu ya uovu kulingana na nani anatawala wakati huo. Kwa sasa hivi dunia, Biblia inasema imekabidhiwa mikononi mwa mwovu ambaye ni Esau. Kwa sasa hivi dunia imekuwa ni sehemu ya uovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayetawala ni mwovu. Lakini Biblia inakwambia tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yaani kinachofanya watu wasahau pale ambapo.
Maana yake ni kwamba ufalme wa haki umekaribia, na ufalme huo utakuwa ni ufalme ambao uko chini ya wana wa Israeli, ambao tuko hapa njia panda kuwahubiria watu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Soma Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Tunaposema kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, kwamba tunamaanisha sasa mwisho wa dunia umekaribia. Dunia gani? Maana sasa mwingine anaweza akafikiri labda hii dunia ndio sasa kwamba haitakuwepo. Hapana, kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, sio sehemu nyingine yoyote. Tunaposema mwisho wa dunia umekaribia, tunamaanisha kwamba end of the world. Neno world,
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 11, anakuambia kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Niendelee.
hebu rudia hapo, 11. Nimemiss.
Nitarudia mstari wa Mathayo 3 mstari wa 11, anakwambia kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Kwa toba ndio swala la msingi. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji alikuwa akubatizwe wewe kwa sababu labda upate mali.
Kama aliesau linatoka Marekani linaenda mpaka Jordan kubatizwa. Kwa sababu hii ni mbingu yake, anaweza kufanya anachokitaka, anaweza katembelea sehemu yoyote.
Kwa ubatizo maana yake ni toba. Hilo ndio swala la msingi. Na kubatizwa maana yake ni nini? Kubatizwa sio swala la kutumbukizwa na kwenye maji na kuibuliwa kwamba sasa ndio umeshabatizwa. Anakuambia yeye ajaye atawabatiza kwa maji na kwa moto na nini? Na kwa Roho. Roho ni nini? Tukisema Roho Mtakatifu tunamaanisha neno la Mungu lililovuviwa na malaika. Hilo ndio neno la Mungu. Hilo ndio Roho Mtakatifu.
Nitasoma na precept hapa. Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19, anakwambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Ndio. Kwa Biblia inaendelea kusisitiza kwamba utubu mpate kurejea. Tunarejea wapi sasa? Tunarejea kwa sababu tunaposema kurejea it means kuna sehemu umeenda ambapo sipo, si ndio? Unatakiwa urejee kwenye njia ambayo ni sahihi.
Ndio hivyo.
Unarejea kwa kutubu. Kwa hiyo inamaanisha kutubu sio swala la siku moja kwamba unaamka kwamba mimi nimetubu. Hapana, kutubu ni process.
Ni process.
Kwenye huko kutubu kuna labda kuanguka na kuinuka. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba uko katika process za kutubu, unaweza ukaanguka. Unaamka, unamwomba msamaha. Una ask for mercy, lakini uko kwenye process ya kutubu. Ni kama uko unasafishwa. Sasa uchafu inategemea sasa uchafu wako ni wa kiasi gani?
Kama unaenda kwenye ile neno la Kiingereza purification. Huwa kuna level, kuna temperature.
Ya kupurify. Inategemea sasa yani uchafu wako ni wa kiasi gani.
Ndio maana hata kwenye hii njia huwa kuna baadhi wengine wanapitishwa kwenye moto mkali.
Wengine wanapitishwa kwenye majaribu makubwa.
Majaribu makubwa. Kwa hiyo nitasoma, ngoja, au ulikuwa na kitu unaongea?
Mwingine
Nitasoma kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza, anakwambia haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunueni mle. Naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijilia, sikieni nafsi zenu zitaishi. Nami nitazifanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Nitaruka mstari wa 6, nakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7 ndio point, anakwambia mtu mbaya na aache njia yake. Unaona, anakwambia mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana.
you should repent.
Ndio point ya msingi.
Kwa pointi ya msingi ni toba. Na toba maana yake ni kuacha njia yako, njia isiyofaa na kufuata njia inayofaa. Njia inayofaa ni ipi? Unarudi kwenye standard ambayo ni Biblia. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje kuhusu vyakula? Biblia inasemaje kuhusu kuabudu? Biblia inasemaje kuhusu ndoa? Sio jinsi wewe unavyofikiri.
Au kuna watu wengine anakwambia kwa jinsi mimi ninavyohisi hapo blaza itakuwa ni hivi. Hapana.
Sio kwa jinsi wewe unavyohisi. Biblia inasemaje? Na hapo ndipo wengine tunapoonekana tumechanganyikiwa sasa.
Kwa mfano kama Biblia inakwambia shoga hatakiwi kuishi, Hiyo ni Biblia, hapa hakuna mawazo ya mtu hapa.
Wewe leo unatuambia kwamba kuna jamaa alikuwa anaongea naye kwambia sasa hivyo, mbona kama ni hivyo, mbona wote ni wazambi? Kwani dhambi ni ushoga? Hapana, dhambi zote sio sawa. Nani amekwambia dhambi zote ni sawa wewe? Achana huo ujinga, dhambi zote sio sawa. Kila dhambi na adhabu yake. Dhambi ya wizi na adhabu yake, dhambi ya ushoga ina adhabu yake, dhambi ya kutembea na mke wa mtu ina adhabu yake. Ina adhabu kutokana na nini? Kutokana na standard Biblia. Kwa hiyo usiniambie tu kwamba dhambi zote ni sawa. Nani amekwambia dhambi zote ni sawa, mjinga? Kwamba sasa kwa hiyo dhambi zote ni sawa ndio tukae na shoga huko kanisani? Nini ilikuwa ni mambo ya Walawi 13. Hebu soma, ilikuwa ni mambo ya Walawi 13, ngoja kwanza. Ngoja nitafute, endelea kaka.
Kwa hiyo nitarudia Isaya 55 mstari wa 7, anakwambia mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Kwa hiyo Biblia inapokuambia mtu mbaya na aache mabaya, hapa ilikuwa haimaanishi watu wote kwamba Yesu alipokuja ambaye anaitwa Yahawashi alikuja kuokoa kila mtu. Hii ilikuwa inaongelea mtu mbaya kati ya wana wa Israeli. Unaona? Kwa sababu ukienda kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 17, Biblia inakwambia Israeli ni dunia isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo wana wa Israeli nao ni dunia yao. Unaona? Au Biblia inapokuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu gani? Unaona, kwa sababu Biblia imeandikwa kwa Kigiriki na imeandikwa kwa Kiyunani na Kiebrania. Ukienda kwa watu waliosoma philosophy wanakuambia hizo ni hermeneutic. Nini maana ya hermeneutic? Hermeneutic inaenda kwenye neno la Kiingereza linaloitwa etymology, ambalo inaenda kwenye neno la Kiswahili linaloitwa mzizi wa neno. Nini maana ya mzizi wa neno dunia? Kuna dunia za aina ngapi kwenye Biblia? Kwa mfano Biblia inakwambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, huo ulimwengu ilikuwa inamaanisha nini kwenye lugha ambayo iliandikiwa Biblia? Au Biblia inapokuambia tazama mbingu mpya na nchi mpya, nini maana ya mbingu pale? Inamaanisha utawala mpya, utawala wa wana wa Israeli, utawala wa Yesu. Mataifa wote watakuwa chini ya wana wa Israeli. Hiyo ndio Biblia. Unaona?
Kwa hiyo kulingana na sheria ambazo zilikuwa zinapewa, ambao wana wa Israeli walikuwa wamepewa, kwamba dhambi zote zilikuwa sio sawa, na ndio maana kila dhambi ilikuwa na adhabu. Kwa mfano, nitatoa mfano miwili. Kwa mfano, kusoma mambo ya Walawi 20, mambo ya Walawi 20 na 13 inasema, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ndio Biblia.
Hiyo ndio Biblia. Kwa hiyo bahasha shoga na basha wake, kwamba tukiwakamata, yaani ilikuwa hakuna tena, hakuna nini, hakuna mazungumzo, ni kuuawa moja kwa moja. Na usije ukatuambia kwamba oh bwana, hizo sheria zimepitwa na wakati. Nani anakuambia sheria zimepitwa na wakati? Biblia inasema mtu mume akilala na pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Hiyo ndio ilikuwa adhabu kwa watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia kulikuwa na adhabu zingine, mtu akilala na mnyama, mtu akilala na dada yake. Kila sheria ilikuwa ina adhabu yake. Inategemea wewe umevunja sheria gani, kwa sababu hizi ndiyo sheria. Kwa hiyo tunapokuambia kwamba standard ni Biblia, sio vile unavyohisi kwamba wewe sasa unahisi kwamba sio vizuri bwana, huyu shoga, acha tuendelee kumhubiria hubiria, labda atabadilika. Nani amekwambia atabadilika? Eti Kwamba hapa kanisani ndio kimbilio la waovu. Nani amekwambia kanisani kimbilio la waovu?
Ndio.
Nani amekwambia mimi sikumuelewa kabisa yule jamaa. Kwamba kanisani sasa kwamba mimi naweza nikakaa hapa na shoga akakaa hapa tukasali. Hayo kwamba kaka naomba Biblia yako.
Yaani zamani wana wa Israeli kwa mfano, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Finehasi. Unaona? Finehasi alikuwa ni mtoto wa Haruni, alikuwa ni mjukuu wa Haruni. Sasa kuna kipindi wana wa Israeli Mungu alikuwa anawaadhibu kwa sababu ya kuabudu miungu mingine na kulala na wanawake wa Kichina ambao kwenye Biblia wanaitwa Mamoabi. Sasa watu wapo kutubu, wapo kutubu, wapo kutubu. Jamaa likazunguka lilikuwa linalala na huyo mwanamke wakati unaona, wakati huku watu wanatubu huku wewe unaenda kulala tena na yule mwanamke ambaye Mungu amekataa. Kwa hiyo Finehasi alichokifanya, kwa Kiingereza anasema akachukua javelin ambayo kwa sasa hivi mnaita mkuki. Akaenda akamkuta yule jamaa akaushindilia kwa nyuma kutoka kwa yule mwanamke. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia kwa sababu ya ushujaa wa Finehasi, ile tauni ambayo Mungu alileta Israeli ikakoma muda ule ule. Au kwa Kiingereza tunaita the zeal of the Most High.
Sio umekaa na baba yenu anakwambia ushoga, anakwambia ushoga sio nini? Sio hatia.
Walawi zamani kukiwa na shoga mtaani,
Sio kosa.
Sio kosa.
kwanza hauhitaji kwanza tuanze kudiscuss nini.
Tuna discuss nini?
Unabeba yule nenda nje ya mji, anatakiwa auawe. Tena na mama yake na yule yule shoga anashukuru kwamba Mungu umenitolea balaa hii.
Na Biblia Na ndio maana sasa hivi maadili hakuna. Kwa sababu gani maadili hakuna? Kwa sababu mmedanganywa kwamba hizi sheria zimepitwa na wakati. Wewe unafikiri mtu angeona hapa mtu amekuwa shoga ameuliwa, nani angekuwa anakaa barabarani kujitangaza kwamba mimi ni shoga?
Au unaenda pale Mama John amejaa mapumbavu yale.
Yamejaa. Nani angekuwa? Biblia inakwambia ukisoma mstari wa juu pale wa 12 wanakwambia kwamba mtu mume akilala na mkwewe inatakiwa wote wauawe. Mkwewe ilikuwa ni kutunza maadili, lakini siku hizi mtu unasikia mtu ametembea amemaliza familia nzima, ametembea na mke wake na mama mkwe, ametembea na watu
Au unakuta mapumbavu mengine linakwambia mimi nimekula wanawake kwa familia kote.
anakwambia amekula ua na boga, amekula boga na ua.
Amekula mpaka mama yalipo mapumbavu. Naona. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5. Anakwambia basi kumbuka ni wapi ulikoanguka. Endelea kuelezea. Anakwambia basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu.
Ukatubu wapi tulipoanguka. Sasa hiyo ilikuwa haimaanishi sasa wewe, maana hiyo ukisoma unaweza ukafikiri labda kwamba ni wewe sasa wewe ukumbuke wapi wana wa Israeli wakumbuke wapi walipoanguka wakatubu. Sio wewe kajitu kamoja ukumbuke wapi ukatubu. Ndio, japokuwa inaweza ika individualize, lakini hiyo na generalize. Tukumbuke wapi tulipotubu, na ndio maana tuko barabarani kuwaamsha wana wa Israeli, tukumbuke wapi tulipoanguka tukatubu, tubadilike sasa, tuachane na kwenda huko makanisani, kwa sababu tunapozidi kwenda makanisani ndio tunapozidi kujichelewesha.
Anakwambia ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Kwa tusipobadilika tutaendelea kuishi maisha haya, tutaendelea kutumikia utumwa, na ndio maana sisi wengine tutapata hasira tunapoona sasa haya majitu hayataki kubadilika. Ni kama Yona tu. Tena Biblia inakwambia, ilikuwa si mstari gani, anakwambia hiki kizazi kwamba kile kizazi cha Ninawi kitakihukumu kizazi hiki cha sasa, kwa sababu Hatukuhubiriwa kama hawa, lakini tukafanyaje? Tukahukumiwa. Lakini hawa wanahubiriwa kila siku, lakini anaendelea kuwa mapumbavu na bado hayahukumiwi. Kwa kile kizazi cha Ninawi kingeweza kukihukumu hichi kizazi.
Ngoja
Huyu nitaendelea kusoma
Mathayo
Mathayo 20, Mathayo ngapi? Ni Marko 6 pia ipo, Marko 6:2.
12:41. Hiki ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu, au kwa Kiingereza tunasema St. Matthew. Anakwambia watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki. Unaona? Nao watahukumu kuwa wamekosa kwa sababu nao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona.
Kuliko Yona ya Hawashai Amashaka, lakini bado majitu ya kuelewa ndo kwanza akaenda akamtundika.
Kwa hiyo inamaanisha kile kizazi kilichokuwa na Yahawashi kipo leo.
Na ndio maana tunakuhubiria uelewi.
Hiyo ilikuwa inaenda kwa reincarnation.
Unatamani hata tufe
Nakwambia 42, anakwambia Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Suleimani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleimani.
ambaye ni Yahawasha.
Yeah. Ambaye Suleimani ndio Yahawashi. Mnayemwita Yesu Kristo ndio Suleimani huyo. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo 1, yani ni Mathayo 1, anakwambia ni ukoo wa Yesu mtoto wa Ibrahimu na mtoto wa Daudi. Mtoto wa Daudi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Suleiman. Unaona? Mtoto wa Ibrahimu alikuwa ni nani? Isaka. Kwa hiyo hiyo ikimaanisha Yesu alikuwa Isaka, alikuwa Suleimani, akawa Yesu. Hiyo utaikuta kwenye Waebrania 7. Waebrania 7 huwezi ukaielewa. Huwezi ukaielewa Waebrania 7 kwa kwenda kanisani tu. Pale kuna vitu technical. Kwamba pale Yesu anakuambia nilikuja kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Alitenda wapi hizo dhambi?
Kwa hiyo sasa kwa nini tunahubiri kuhusu habari za toba?
Tuendelee.
Tunahubiri kwa habari za toba kwa sababu ya yanayoendelea. Kwamba kama utakaa kweli chini utafikiria, utaona sasa huu sio muda wa kuhubiri mambo ya kutajirika. Utajirika uende wapi? Huu sio muda wa kuhubiria wewe mambo ya kununua magari.
Ehe.
Utanunua magari uende wapi? Ni muda wa kuhubiriwa toba. Kwa nini tunakuhubiria toba? Kwa sababu mwisho wa dunia umekaribia. Yaani hiyo usitake usitake, upende usipende, lakini jua mwisho wa dunia umekaribia. Na ndio maana unatuona tuko barabarani. Ingekuwa mwisho wa dunia hujakaribia, sisi barabarani tunakuja kufanya nini sasa? Kama ufalme labda unaendelea miaka 200, miaka 300. Laza tuko hapa barabarani tunafanya nini? Kwa hiyo tunakwambia mwisho wa dunia umekaribia. Soma Mathayo 24 anzia mstari wa ngapi? 24 anzia mstari wa 5.
Hiki ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu au St. Matthew sura ya 24 mstari wa 5. Anakwambia kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Hamashiaki, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Ndio hicho kinachoendelea sasa hivi. Mara unasikia mara Ukraine, mara unasikia sijui China anataka kuvamia Taiwan, Ndio hayo matetesi ya vita na vita vyenyewe.
Mara unasikia Uganda wanataka kuvamia East Africa, mara unasikia Rwanda wamevamia Kongo.
Mara sikia sio M23 kule sijui. Endelea.
Anakwambia angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana.
Sasa mwingine anaweza akasoma akasema, hey, unaona mwisho bado. Unaona mwisho bado, kwamba hivi vita hatusitishwe, tuendelee kula bata. Wewe endelea kula bata, kitu nakwambia mwisho wa dunia umekaribia. Endelea kuzini, endelea kutoa mimba, lakini tunakwambia mwisho wa dunia umekaribia.
Kwa hiyo nitaendelea nakwambia, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa,
Kutakuwa na taifa litatoka kwenda kupigana na taifa lingine. Endelea.
kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi.
Kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko ya nchi. Juzi tu hapa Ukraine wametoka wamekufa kama kuku. Wapi Ukraine kwenye vita, Uturuki wanakufa kama kuku. Watu 75,000. Kuna yule mchezaji alikuwa mchezaji wa Ghana, leo ndo amemkuta kwenye kifusi.
Alikuwa anachezea.
Mchezaji la Ghana alikuwa liko Uturuki kule, anaitwa Ansu Fati. Alikuwa anaitwa Atu. Alikuwa anachezea Chelsea, yule mchezaji, alikuwa mchezaji zamani wa Chelsea. Leo ndo amemkuta kwenye kifusi.
Hiyo ndio inaitwa judgment, au kwa Kiebrania tunasema mashapata.
Ndo nafikiri ndo habari kubwa leo. Yaani ile habari kwamba vifo vingapi sasa hivi Uturuki sio habari tena. Habari kubwa ni kwamba huyu mchezaji amelikuta huko chini ya kifusi.
Anakwambia na matetemeko ya nchi mahala mahala. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Wa utungu. Kwamba yaani hapo sasa ndo mwanamke amefikisha miezi 9 ndo ameanza sasa kujisikia kwamba kama uchungu.
Anakwambia kwenye wanaosoma udaktari wanakwambia ni Braxton Hicks contraction.
Blackstone X ile wiki ya 37 pale.
Anaanza kupata Braxton Hicks contraction.
Kaka tumbo linakazaga pale unaweza kashuka.
Unaona?
Unaweza kasi kama mpira unataka kupasuka kaka.
Anakwambia wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki na watawaua.
Kwa baada ya hapo sasa tunajuaje kwamba huu ni mwisho wa dunia umekaribia? Kwa kuiangalia Mathayo 24. Kwamba unaweza kusema nyinyi mmejuaje? Ndio tunajua sasa. Tumejuaje? Wao usituulize, ndio tumejua sasa kwamba mwisho wa dunia umekaribia.
Ukienda ukasoma wanazuoni au tunasema
Scholars.
scholars au wanatheolojia, kuna kitu wanakiita eschatology au wanakwambia end time eschatology. Kwa hiyo Mathayo ya 24 ilikuwa inaenda kwenye end time eschatology. Unafanya assessment ya matukio yanayoendelea kwenye news, alafu unaingia kwenye Biblia, sio unakaa tu pale unapaka mafuta kama mpumbavu. We mafuta yatakusaidia nini? We mwanaume unaumwa miguu, we unatakiwa udili na hiyo miguu yako. Kwani wangapi wanaumwa miguu hapo? Unaenda enda kupaka mafuta ya nini? Unaona? We wanaume wa siku hizi hata akiumwa kidogo hataki, anaenda kupaka mafuta, unaenda kupaka mafuta nani?
Unashinda
We unaumwa miguu, unatakiwa udili na miguu yako, au unatakiwa ukaombe toba kwa Mungu, sio unaenda unapaka mafuta nini?
wewe ukiumwa miguu wewe cha kwanza ujue kabisa aka nikajaje. Yaani
Hiyo ni adhabu kutoka kwa Mungu. Mbona jirani yako haumwi miguu?
unaumu miguu.
Mbona jirani yako hana ugonjwa wa moyo? Kuna ukienda kwa madaktari wanakwambia kwamba bwana, hiyo ni pombe.
Kwanza wewe ukiumwa miguu unatakiwa ushukuru umekumbushwa kwamba wewe ni mdhambi. Unatakiwa utubu.
Kwa mfano kwa wenzangu wengi wenye magonjwa ya moyo, ukienda hospitalini wanakuuliza historia yako. Wanaweza kukuuliza, ulikuwa unakunywa pombe. Sasa mbona tulikuwa tunakunywa pombe kikundi cha watu watatu, lakini mimi mbona ndio nimepata ugonjwa wa moyo?
Kwa nini mimi?
Wewe ujiulize hilo swali. Tulikuwa tunakunywa pombe kikundi cha watu watatu, lakini mimi tu ndio nimepata kisukari. Hiyo ni hukumu kutoka kwa Mungu. Unaona? Hiyo au kwa Kiingereza tunaita judgment.
Hiyo ni hukumu. Sio unakimbilia
Au mtu mwingine anasema mbona siku hizi watu wanakufa sana? Kwa sababu maovu yameongezeka, lazima watu wafe, lazima watu wawe deleted. Hiyo ndio tunasema hiyo ni judgment.
Wewe endelea kucheza cheza tu.
Unakimbilia kukemea mapepo. Sasa nakwambia mapepo yametumwa na Mungu kuja kutimiza hiyo adhabu. Sasa inachotakiwa utubu, urepent, kisha uombe msamaha kwa Mungu.
Kwa mfano Mtume Paulo alikuwa anawahusia wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Rumi. Anakwambia uheshimu mamlaka inayotawala kwa sababu ile mamlaka imewekwa na Mungu. Alafu akaendelea akakwambia kwamba hawa wazungu hawabebi upanga, wanaobeba bule. Huyo ni Mungu amewapa huo upanga kuwatandika nyinyi.
Hiyo iko kwenye Zaburi.
Unaona, anakwambia kwamba he does not bear the sword in vain kwa Kiingereza, kwamba wazungu yale mabomu yao na zile silaha zao na akili yao, hiyo haikuja kwa sababu si wao ilitokea nini huko kwao.
Kwenye ile namba.
Mungu kawapa ili waje kututandika huko, kwa sababu kipindi watumwa wanakuja, ukienda kule pwani kulikuwa kuna Wazalamu, unakuta yaani wao hawaoni shida mke wake kuliwa na mtu mwingine, liko limekaa tu pale barazani. Kwa hiyo Mungu akamtuma Esau ambao leo wanajiita wazungu kuja kuwachangamsha Wazalamu kule. Chukua kila mtu kule, peleka utumwani. Hiyo ni adhabu kutoka kwa Mungu. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya.
Ndio nitafute kakaendelea.
Unaona? Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Kwa mfano kama wewe umepewa mwanamke kila siku mguu na njia, kila siku unamsikia yuko baa hivi, mke wako huyo. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia imeandikwa, imekwambia kwamba mwanamke muovu fungu lake ni kwa mwanaume muovu. Wote wanakuwa kuna ule msemo wa Kiswahili wanakuambia ni chupa na mfuniko wake. Soma hapa anakuambia itaendelea na Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 9 anakuambia nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina yangu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea, mmojawapo akiwemo Mwamposa, na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi.
Nilikuwa na precepts pale ulipokuwa unazungumzia kwenye swala la mwovu. Nakwambia Bwana usimame umkabili, umuinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi na mtu mbaya. Kiswahili hapo umekosea. Tena kwa Kiingereza, arise, O Lord, disappoint him.
Arise, O Lord, disappoint him.
O Lord, disappoint him.
Huyo ni nani? Huyo ni Esau.
Cast him down, deliver my soul from a wicked, which is thy sword.
Maana kwambia uniokoe kutoka kwa mtu mbaya ambaye ni upanga wako.
No, ni upanga wako.
Huyo ni nani? Huyo ni mzungu.
Kwa mzungu ni upanga.
Kwa hiyo wazungu walipoenda kule Kongo wakakamata Wakongo wote, weka kwenye meli, peleka utumwani kukata miwa. Huyo alikuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu. Unaona? Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28.
Endelea, ulikuwa unaendelea.
Anakwambia ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa, ikiwemo kutoa mimba.
Utapoa.
Yaani sasa hivi imefika sehemu mwanamke haoni kwamba kutoa mimba ni dhambi.
Mwanamke ni swala la kawaida. Wewe niambie bwana, kama hutaki kulea mimi nikatoe. Kaka, unajua kuna leo sentence. Wewe niambie bwana, kama una hela nipe tu hiyo ndogo mimi nikatoe.
Shenzi sana hawa.
Yaani kwamba swala la kutoa mimba yaani limekuwa kama kwenda kunya. Yaani kutoa mimba imekuwa kama kwenda chooni na kwenda kunya. Kwamba sasa hivi mwanamke wote muulize, unajua misoprostol? Kwambia hiyo unaweka viwili huko. Kila mwanamke anajua. Kwa sababu upendo wa wengi umepoa.
Kwamba unauza miso, unatafuna miso kama njugu.
Vitu.
Unauza miso, unauza pichu. Shenzi wewe, toka hapa na mpaka mbali hapa na pichu yako. Shenzi sana. Unaona? Anakwambia
Leo hii hata ukienda kwa mpwa wako, kwa dada yako akuruhusu kae, yani kama yeye anaenda sehemu kae pale na wajomba wako akuruhusu, anahisi utawabaka. Kwa sababu gani? Upendo wa wengi umepoa. Yaani ukienda kwa dada yako anakuona huyu ibakaji, naweza nikabaka watoto wangu hapo. Akageuza mashoga. Lakini wanashindwa kujua nini? Wanajua kwa sababu huo ni mwisho wa dunia. Watu hawataaminiana tena.
Soma kitabu cha Isaya kwambia mtoto atamwinukia baba yake. Wewe ni soma huko kuna watu
Au ya Hawasha anakuambia msizani nalikuja kuleta amani duniani bali upanga. Unaona hiyo inaitwa hatred. Unaona? Na Mfalme Daudi anakuambia kwamba, anakuambia do I not hate them that hate you Lord? Kwamba alikuwa anakuambia je, mimi siwachukii waovu wanaokuchukia wewe Mungu? Akajibu kwa kuendelea akamwambia I hate them with a perfect hatred. Kwamba nawachukia kwa chuki. Yaani sisi tuseme hapa kwa chuki.
Chuki iliyo kuu kabisa. Chuki yani ambayo imenyoka.
Nitaendelea mstari wa 13. Huu mstari wa 13 hiki hii ni goli la kisigino kwa walokole wanaokuambia wameokoka. Hakuna mtu aliyeokoka hapa. Umeokoka unatoka kanisani unaenda kula mwanakwaya. Anakwambia kwamba Mathayo 24:13 anakwambia lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Utakayokoka.
Sio wewe unajiita umeokoka sasa hivi. Umeokoka na wakati unauma kisukari. Umeokoka wapi wewe? Mimi nilikuwa nagombana sana na mama yangu, wewe umeokoka wapi? Kwamba wewe kakitokea kashida hapa hata katetemeko unakuwa wa kwanza kukimbia nje, unawaacha hata watoto. Wewe umeokoka saa ngapi?
Umeokoka wapi?
Umeokoka saa ngapi?
Malizia huo mstari wa 14 hapo huo sasa.
Anakwambia mstari wa 14 ambao ndio muhimu kuliko yote kwenye Mathayo 24, anakwambia tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Itahubiriwa mwisho. Na ndio maana tunajua sasa mwisho umekuja, kwa sababu injili ya kweli, achana na injili ya Mwamposa au injili ya kwa sababu ingekuwa kama injili ya Wakatoliki ndio injili ya kweli, basi mwisho ungekuwa ushakuja muda mrefu.
Na injili ya kweli,
Kwani kuna sehemu ambayo
na mtu anayehubiri injili ya kweli anatakiwa aanze kwa kukwambia wewe ni mwana wa Israeli. Inaanza na hapo kwanza.
na hiyo ndio habari njema.
Na hiyo ndio habari njema.
Wewe unajisikiaje ukiambiwa ni mwana wa Israeli?
Na wokovu ni kwa ajili yetu tu.
Japokuwa
Hiyo ndio neema.
na ndipo hapo tunapojua sasa mwisho umekaribia, kwa sababu ingekuwa kwamba kama injili ni inahubiriwa huko makanisani, makanisa yako dunia nzima, kuna sehemu ambapo hakuna kanisa. Hata Korea Kaskazini huko, sio wapi, Korea Kaskazini huko unakuta hata kanisa kamejificha sehemu kama watu wanasali. Mbona mwisho haujaji? Kwa sababu sio habari njema ambayo inatakiwa ihubiriwe, na ndio maana mwisho haukuja.
Corruption.
Lakini sasa tunakwambia mwisho umefika, kwa sababu hii injili imeshahubiriwa. Tunasubiri nini? Tunausubiri tu nabii chache zitimie, kwa sababu nabii ya kuhubiriwa hii habari njema kuhubiriwa ulimwenguni kote imeshatimia. Tunachosubiri sasa ni kwamba nabii mbili tatu ambazo tukiziangalia angalia, tulikuwa tunaongea na brother hapa kwamba tunaona hii decade hatutoboi hapa. Wewe shangaa mwakani hapa. Lakini sasa tukikwambia hivyo unaweza kuona kama watu wamechanganyikiwa. Wewe tuona tu tumechanganyikiwa, sisi hatujali, na ndio maana tupo tu hapa tunaongea, wewe usisikilize, usisikilize, na tunakwambia kwamba mwisho umefika. Naomba usome Second Peter 3 anzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo jambo la umuhimu la kujua ni kwamba mwisho wa dunia umekaribia na unatakiwa utubu. Tubu au kama hutaki uangamie. Yaani
Huu ni waraka wa pili wa Petro mstari wa 3.
kabla ya hiyo nimekumbuka tulipozungumzia swala la Uturuki, watu wengine wanaweza wakasema hao si wa Uturuki bwana. Sisi wanatuhusu nini? Hebu soma Luka 13.
Some Luka 13.
Huu ni waraka wa pili wa Petro.
Soma Luka 13 kwanza. Shikilia hiyo. Toka hapo ndo twende huko. Maana mwingine anaweza akasema Uturuki si huko. Kwa sababu sasa hivi watu wa Uturuki ukimwambia bwana mwisho umekaribia, yule anaamini. Kwa sababu anapotandikwa mwisho bwana. Lakini huko kwa sababu sasa hivi uko baa unakunywa pombe, unaweza kuona mbona huku kuko shwari.
Hiki ni kitabu cha Luka Mtakatifu 13, nitaanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza soma.
Anakwambia, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari wa Galilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao.
Kwa kuna watu Tomato walikuwa wamewakamata.
Polisi mkoa wa Mbeya, yani RPC, anawatangazia wananchi wote kwamba zoezi la ukaguzi wa gari kwa wiki ya neno kwa usalama barabarani
Akawa nini? Akaenda kuchanganya na zabibu.
Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba
limeanza. Wote wa vyombo vya moto
Hao
Wagalilaya hao
Wagalilaya, Waturuki hao
je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote?
walikuwa Kwa unaweza ukadhani wale watu wa Uturuki ni watu wenye dhambi kuliko wewe. Labda ndio unafikiri kwamba wale matetemeko yanatokea kule. Endelea.
Anakwambia hata wakapatwa na mambo hayo.
Hata wakapatwa na tetemeko hilo,
Anakwambia nawaambia sivyo,
la hasha,
lakini
na nyinyi mtaangamia hivyo hivyo
msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
hivyo. Na msipotubu. Kwa hiyo hapa ni kwamba aidha utubu au uangamie, yaani hakuna hapa katikati na kwamba mimi ndo
Hakuna grey zone. Wazungu wanakwambia hakuna grey zone.
hakuna katikati, aidha utubu au uangamie. Yale wanaowakuta Waturuki sio kwa sababu wao ni wazambi kuliko nyinyi, na nyinyi msipotubu, hayo matetemeko, hizo njaa, yaani ndugu yangu utakukimbia. Bwana Pepsi utakutana naye. Nitaka kuambia hapo wiki iliyopita, wewe nenda kwa Mwamposa, unatoka hapo unakutana na Bwana Pepsi, bajaji hii hapa, si mafuta utaenda kupakia wapi? Tena second pit.
Hiki ni kitabu cha waraka wa pili wa Petro,
Ukiendelea kwenye Luka 13 kuna wengine walidondokewa na mnara.
au ile jamaa aliyedondokewa na kontena.
Hivyo hapo hapo soma, sasa karudia hapo. Kuna walidondokewa na mnara.
Kwa hiyo tunaendelea na Luka 13 mstari wa 4, anakwambia au wale 14, anakwambia au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua.
Nimekumbuka.
Anakwambia mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote.
Kumbe kwa Biblia, kwa wana wa Israeli walikuwa wanajua, oh, ukikutwa na Bwana Pepsi wanajua walikuwa ni mdhambi. Yaani ilikuwa hawana namna nyingine yoyote. Wewe bwana, hapa gari ikipinduka tunajua bwana ni wa dhambi.
Au ukaangukiwa na kontena lile kontena la kitabu.
Wewe ni mdhambi. Lakini hiyo sasa, wale hiyo ilikuwa inamaanisha tu kwa wale wengine, msifikiri wale ni wadhambi kuliko nyinyi. Lakini haimaanishi kwamba wale hawakuwa wadhambi. Lakini sasa usifikiri kwamba wale ni wadhambi kuliko wewe. Wewe ukiona mwenzako amedondokewa na kontena, ukiona mtu amepata ajali, mtu ujue huyo ni mdhambi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe utubu ili na wewe usiangamie kama yeye.
Tarudia, anakwambia walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, wazani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu.
Walikuwa wakosaji lakini sio kuliko watu wote.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo.
Na nyinyi mtakufa. Mtakufa hivyo hivyo. Kwa aidha utubu au uangamie. Kwa kifupi utakufa vibaya. Utakufa vibaya.
Utakufa mpaka watu wanashangaa,
Imekuwa
huyu jamaa alikosa nini?
watu yaani wakae waseme tumuogope wale watu waliokufa na nini hapa juzi hapa katikati nilikuwa naangalia, mara ajali ya Bukoba, mara sio ajali ya gari Tanga watu 20 na ngapi, mara Shinyanga wala watu 10 kasoma comment Instagram, jamani tutubuni. Jamani tutubuni, tutubu. Tubuni.
Vinginevyo na nyinyi mtakufa hivyo hivyo.
Unatubu vipi? Unatubu kwa maelekezo, sio unaenda unapiga magoti alafu unaanza kulia kama mzimu.
Unaanza kwenda pale
Kwanza na wanawake ambao wanalialia kwenye mikutano ya Injili au kanisani kwa sababu limetoka kufanya uzinzi, ndio maana linalialia. Unalia nini wewe? Kwani nadhani sisi hatujakulia makanisani? Mimi nimekuwa kanisani toka niko hivi. Sio tu kanisani, na akili nilikuwa nayo. Sio tu nakuwa kanisani alafu nakuwa nakaa kama mpumbavu. Nilikuwa naangalia naona hawa hapa hakuna watu hapa. Nenda pale nakuta mwanamke analia kana kwamba amefiwa kanisani pale madhabahuni. Hilo ni dhambi hilo hapo moja kwa moja. Limetoka kuzini na mwanakwaya hapo, linamuona mwanakwaya huyo hapo mbele, limetoka kuzini naye, liko limepiga magoti hapa linalia, alafu kesho linatoka linaenda kuzini tena.
Anajuta,
Na tunataka tuwaambie ukimwi utawamaliza. Unaona?
mtakufa vibaya, mtakufa vibaya, tunawahurumia.
Yeah. Ukimwi utawamaliza na wazungu itafika sehemu hawataleta dawa.
You will die.
Unaona?
Tuendelee na Second Peter.
Anakwambia hiki ni kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3, nitaanzia mstari wa kwanza. Anakwambia wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao nyinyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu safi na kuwakumbusha mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho
watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
hadi
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
kwa hiyo wewe unapoona akasema bwana, mbona kama vita hizi, mbona kulikuwa na vita ya kwanza ya dunia, mbona kulikuwa na vita ya pili ya dunia? Wewe unazungumzia vita tu ya Ukraine hapo, wakati wewe unajua vita ya Kagera, wewe unazungumzia vita hii tu.
Yeah. Yeah.
Wewe ni bwana mdogo, bado mdogo sana wewe, hujaona mambo. Watu hapa unazungumzia corona, kuna kipindupindu iliingiaga hapa, watu walikufa hivi. Vijana bado sana, hii dunia mbona bado. Wewe kula maisha.
Yeah.
Wewe endelea kula maisha, ila sisi tunakwambia mwisho wa dunia umekaribia. Tunajuaje mwisho umekaribia? Kwa sababu ila sisi kuamka, yaani ukiona sisi tuko hapa njia panda kila siku, watu ina maana ni mwisho huo sasa.
Anakwambia vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Hiyo hiyo. Tangu enzi za mababu zetu huko vita zilikuwepo, njaa zilikuwepo, kama watu kufa walikuwa wanakufa. Ajali unaijua wewe MV Bukoba? Watakuwa unaijua MV Bukoba? Kwambia MV Bukoba, unazungumzia ajali ya watu 10 tu hao. MV Bukoba.
Anakwambia maana kufungwa macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwapo mbingu tangu zamani,
Wamefungwa macho yao.
na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji.
Wanasahau kwamba hii dunia isha kuadhibiwa. Kwamba hii dunia ishaadhibiwa, kabakiki watu wangapi tu, watu kadhaa tu hapo. Wakabakiki watu kadhaa tu. Wanasahau.
Kwa hiyo nitarudi kwenye Mathayo tukiendelea na hayo mawazo. Mathayo 24 mstari wa 36 anakuambia, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Watu sio kama hivi tuna bwana tujengeni safina. Wewe safina wewe utailiniwa wapi wewe? Tulia.
Safina tunayoijenga sasa hivi ni safina ya kiroho na ndio ngumu kuliko zote. Afadhali kipindi kile ulikuwa unaona hii jamaa.
Unamuona yule jamaa anajenga yule pale. Unaweza ukapeleka hata kamtu.
Na waliokuwepo kipindi cha Nuhu walikuwa ni wana wa Israeli pia, walikuwa wanaitwa the sons of God.
Kwa kama ilivyotokea kipindi cha Nuhu na safina, ndiyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana wetu ya hawa Amashaka.
Anakwambia kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue
Sherehe zimezidi siku hizi.
Kwamba
hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa hiyo yaani hiyo siku itakuwa ni kama wengine labda itakuwa wamepanga kutoka, wengine ndio wamepanga kwenda
Hapo kuoa na kuolewa inaingia na wewe uliyeko guest unafanya mambo yako na mke wa mtu.
utakuwa umepanga kabisa bwana, kesho vipi na sio, na msifikiri kwamba itakuwa kama ile ambayo walokole au Wakristo wanaizungumzia kwamba watu watakuwa wamekaa watu wawili, mmoja atanyakuliwa. Hakuna kunyakuliwa kwa kupotea hapa kama mzimu.
Au maningo wa Marekani anakuambia there will be some smoke. Utakuwa na moshi, wewe utaona. Mwana wa Adamu haje akiimba hosana hosana kuingia Yerusalemu.
Bana vimalaika wamekuja na vibabawa.
Mwana wa Adamu anakuja kama simba. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yeremia anakwambia atakuja like a lion from the swelling of Jordan. Hapo ndipo anakwambia kwamba when your hour shall spring forth to action. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 66 kama sio 65, anakuwa mauaji yake yatakuwa toka mwanzo wa dunia hadi mwisho.
Nimesahau si mstari gani pia unasema ujio wake utakuwa wa mshindo mkuu. Ngoja nitafute.
Anakwambia, nitasoma mstari wa 4, nitarudia waraka wa pili wa Petro 3:4, anakwambia na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumbwa macho wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa. Unaona, kwa hiyo nakwambia ile dunia ya zamani iligharikishwa na maji, lakini sasa hivi itakuwaje? Anakwambia ikaangamia, lakini mbingu ya sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Huko
Kwa neno lilo hilo liliandikwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Anakwambia lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia.
Wasai wanapozani
Kama kwenye hii dunia aliyesau, tukisema aliyesau tunamaanisha wazungu. Nakwambia bwana, paycheck yako itakuwa Jumatatu, lakini Jumatatu sio asubuhi, Jumatatu jioni. Ukipiga simu unajiuliza bwana, paycheck yangu iko, nakwambia bwana, sasa hivi niko outing na mke wangu, sitaki usumbufu.
Takutumia
Sasa wewe haujui kwamba na mimi na mke wangu natakiwa na mimi nifanye mambo huko. Ndio kukawia watu wanakokuzani kwamba labda Mungu atakuwa somewhere kule anaangalia kama
Kwa nini mwisho wa uji? Endelea. Kwa nini mwisho wa uji?
Taendelea kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba watu wote wataokolewa.
Anakwambia wafikirie.
Waifikirie toba. Umepewa kanafasi ili hiyo siku sio kasema mimi si
Hicho ndio unajua Wakristo wao wanakosea kipindi cha neema.
Wewe umepewa kanafasi at least hii injili ikufikie hii hiyo siku.
Kipindi cha neema ni sawa na wazungu wanaposema una probation time. Haimaanishi kwamba kipindi cha neema ndio kila mtu ataokoka. Kipindi cha neema ni probation time. Umepewa muda wa kuliconsider mawazo yako. Umepewa muda wa kufikiria mara mbili. Ndio maana Paulo anakuambia let every man be persuaded in his own mind.
Kwamba wewe ulizike kwenye akili yako kwamba je, huu ni ukweli?
Kwamba Bwana kweli kweli Bwana walikuwa wanahubiri, mimi sikusikia.
Je, huu ndio mwisho? Yaani wewe unakuwa persuaded in your own mind, kwenye akili yako.
Ehe. Lakini kuja kwake.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kusubuliwa.
Kwa hiyo Yahawasha atakapokuja usifikiri itakuwa siku rahisi rahisi. Kwamba Bwana kaeni hapa sasa tusome kitabu cha tuwasomee kitabu cha hukumu.
Kwa mfano kama kuna Wakristo wanadhani kwamba Yesu atakuja afunue kitabu likubwa, aanze kusoma kwamba wewe pita huku, huo muda hana. Kitabu ndio kimefunguliwa sasa hivi, tunakwambia acha uzinzi, wewe unasubiria mpaka aje afungue ili iweje? Kitabu ndio kimefunguliwa, nakwambia acha uzinzi, acha ushoga, acha kufanya dhambi kinyume na maumbile, acha upumbavu. Na nyewe wanaume acha kuwa una mawazo kama mtoto wa kike, hiyo nao ni dhambi. Unaona? Unakuwa kama kuna majamaa mengine mapumbavu hapo. Mtoto wa kiume lakini mpumbavu. Unakuwa unajificha nyuma ya sketi ya mama yako. Wewe mpumbavu wewe. Unaona? Unakuwa ni mwanaume lakini unajificha ficha nyuma ya mama yako. Muda wote anakuambia kwamba bwana mwanangu, baba yako alikukataa. Kama alinikataa wewe unataka iweje?
Kwani sio baba yangu hata kama alinikataa. Kwamba alinikataa sio baba. Wewe unajua kwa nini alikukataa? Alikuwa hana uhakika kama ni mwanao, kama mama yako alikuwa ni malaya.
Kwamba bwana mwanangu, baba yako alituacha, alikuwa aliwaacha kwa sababu wewe ulikuwa ni malaya wewe. Wewe kwani ni vizuri hiyo? Alafu na wewe kama mtoto wa kiume unakaa muda wote unajua kuna tofauti kati ya kumsikiliza mama yako na kufuata anachokisema mama yako.
Na kufuata.
Kila kitu anachokisema unafuata tu. Vipi brother?
Safi ni aje?
Safi.
Naona wanapita haraka.
Shwari, naona neno limekolea. Ah, yaani nimeshtuka kama naona vijana mna hasira.
Karibu.
Safi.
Tuna hasira kaka.
Tuna hasira.
Ndio nakwambia watu waache ushoga hapa, tunakuwa na mawazo kama kila saa mtu unajificha kwenye sketi ya mama yako. Unawaza ujinga tu muda wote. Unaona? Ndio tuko hapa kufanya hayo mambo baba. Kisha Biblia na kuchukua hasira.
Basi fresh wazee, mimi
Haina noma.
Haina noma. Poa poa.
Unaona? Muda wote tu wewe mama akikupigia simu hata kama ulikuwa ofisini unakimbia.
Unakimbia. Bwana mama yangu amesema. Unamwambia hadi mke wako mama amesema. Mama amesema.
Kwa hiyo hii nyumba ni ya mama au ni ya kwako?
Au wanawake huwa wanawaitaga mama baby. Kuna mwanamke mmoja alisema usiombe uolewe na mwanamume ambaye ni mama baby. Ana maamuzi yake. Ngoja kwanza nimuulize mama. Wewe ni
Kuna wanaume wengine hadi choo kigeukia wapi anaenda kuuliza kwa mama. Mama hivi hapa choo hapa.
anasahau kwamba mama yake ni mwanamke kama wanawake wengine. Sema tu amebadilika jina tu amekuwa mama yako, lakini wewe unamwona mama yako, lakini kuna jamaa hapo anamuona malaya.
Kwani hao wanawake wanaojiuzaga hapa jioni hawatakuwa na watoto?
Kwani hawana watoto hao? Wana watoto sio watakuwa nao, wana watoto.
Dirishani kwenye gari anacheza chura kiliulizi ndani ya gari kiuno kawaachia
Unaona kama hao hapo pumbavu tu hao, hamna watu hapo. Yaani hao waliopita hapo ni sifuri hayo. Hakuna watu hapo.
Tumaliza hapo.
Wanakula ugali na kusubiria kufa tu, hakuna watu hapo.
Kwa hiyo siku ya Bwana haitakuwa rahisi rahisi. Soma Isaya 13. Twende na Isaya 13 sasa. Pokea Isaya 13. Mimi nimekuandalia. Sasa wewe usome, nikusomee.
Nasikia moto.
Leo nitasoma Isaya 13, kitabu cha Isaya 13.